Niko huku.
Ah, angalia sasa ndugu yangu. Yaani Boni wewe. Vipi kwanza? Hivi Boni, wewe Boni una akili wewe?
Tulia kwanza basi. Nini shida? Mbona kelele?
Boni. Ndugu yangu, wewe si ulikuwa unampapatikia. Unamuona yule bwana yule mwenye manundu manundu jitula kale zombi. Wewe uko unamuona yule kwako ana maana. Eh? Yule ndugu yangu ana maana, yule mchawi wa kufa mtu. Tulikuwa mabondeni kule. Mabondeni kaniambiaje? Ndugu yangu turushiane mawe. Mimi nikaanza kuchukua vidongo vidogo vidogo. Nikaa namtupia pa pa. Jamani. Namtupia kijiwe hivi, nashanga mbele kayuka. Yayu.
We.
Hey, nashanga huyu kenda wapi? Nakuja kidogo kaja kunikabazula hapa nyuma. Kabu. Wewe lazima nkuwe kabisa. Wewe unajifanya unamtegemea Boni, Boni huyo mimi nitamwangamiza. Sasa nataka nikuwe wewe kwa sababu una kimbele mbele ili tuone Boni anakuokolea wapi. Mimi kukuluka we kukuluka kaja kunitupa hivi. Puh! Mimi ndugu yangu, haki ya Mungu nimekimbia mbio. Nikasema ngoja nikamfikishie ndugu yake ambaye anamuona ana maana. Boni, jamaa chawi lile.
Nisikize nikwambie Kobelo, wewe rafiki yangu sana ujue. Kwanza sioni sababu wewe kumchukia Masuke. Ujue Masuke kwanza hajui chochote kuhusiana na uchawi. Masuke aliumwa yule Kobelo, mimi nimeenda kumtoa sehemu alifichwa na wachawi. Pale tumeona ameanza kupona. Yule kote usoni macho yalifunga yale. Wachawi walikuwa wanataka kula hadi macho yake. Yule sio hata mchawi. Wewe kwa nini unamchukia? Acha kumsingizia vitu ambavyo hana.
Takuwa kanilogeza na kidude kimoja hapa kiko jichoni. Sikiliza Boni. Boni wewe ngandagalo wewe madako ni kuiti nani?
Ah, Kobelo unanitukana?
Boni sikutukani. Wewe Boni muda mwingine unakuwa akili zako kama zinaenda zinarudi enze enze. Umeona? Mimi nimekwambia kanikabazula hapa nyuma kaniambia wewe ni angalia hapa, hajaning'ata hapa. Alinishika hivi mipembe yake, ananani kanishika sema wewe nakuwa unamtegemea tegemea Boni wako. Mimi nakuwa ukasema kwa Boni. Haki ya Mungu kitu cha kukwambia Boni sina. Mimi na wewe kuanzia leo basi. Fanya yako nifanyie yangu. Kwa sababu nishakuona wewe tayari mfagiliaji, unalifagilia minundu minundu. Yule mama mwenyekiti kitu ambacho hujui akili una. Mama mwenyekiti kalitengeneza lile zombi litugeuke. Yaani kwamba atugombanishe naye kwa sababu kashatumia mbinu nyingi. Sasa kaona hapa nifanyeje? Nilitumie hili jitu liwe rafiki naye ili lichukue siri zetu lipeleke kwa mwenyekiti. Unaniona mimi mbaya Boni? Mungu ndo atendi pia yake ankafue baba kaburini. Nikatae. Fanya yako nifanyie yangu.
Basi sikia nikwambie. Wewe si unanikataa?
Nikatae.
Ah, basi sasa sikia. Mimi naomba nakuja leo pale kwako. Nachukua nguvu zangu zote, kila mtu afe na chake. Kana kitu chako, uwe mte wako, nirudishie nguvu zangu nakuja kuzizoa zote, vitu vyote nilivyokufanyia.
Ah. Asira za nini Boni? Yule jamaa mchawi, sawa. Sasa kama mchawi, kae basi kama tunakaa naye tukae naye kwa umakini. Umeona haki ya Mungu yule mchawi Boni. Uchukue nguvu zako za nini sasa? Hapa mbona hujafunga sasa?
Ah.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Rosi.
Niambie.
Ah, upo?
Mi vile mzima kama vile unavyoniona.
Aisee, sijakuona muda mrefu sana hapa kijiji.
Kama ndoto leo vile nimekutana na wewe uso kwa uso, face to face.
Kwema lakini?
Hapana, vile subiri, nataka nikupe kwanza pongezi zako. Mi nashukuru sana vile kwa kumuondoa kwenye matatizo rafiki yangu Sesi. Unajua mi na Sesi vile ni marafiki sana. Kwa hiyo umemwokoa kwenye janga ambalo alikuwa sijui atatoka kwa design gani. Lakini kingine, hiki kijiji kuna watu wanajifanya vile hawajui thamani yako, lakini wewe una thamani kubwa, mimi naijua. Ila kuna watu wanajifanya vile hawaijui. Ila Mungu akubariki sana.
Rosi, wacha na mimi nikushukuru kwa sababu pia ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako wa kushukuru kuona thamani ya mtu ambaye anawasaidia. Na mimi huwa nafanyaga tu msaada hivyo kwenye kijiji. Na napenda sana wanakijiji wangekuwa na roho kama ya kwako. Matatizo nahisi yangekuwa yamepungua sana hapa kijijini. Na Mungu akujalie pia kuwa na roho hiyo, na mimi nakushukuru sana. Asante sana Rosi, wacha mimi nifike pale kwa mjomba.
Pia kitu kingine samani, lakini kama vile nitakuwa nakuboa.
Bila samani, unaweza kuniambia Rosi? Naam.
Kitu kingine, hujaambiwa chochote na Kobelo?
Mama Fatuma, jamani shikamo.
Marahaba, ujambo mwanangu Kobelo?
Si jambo. Katika siku ambayo kwa naomba nikutane na Mama Fatuma. Haki ya Mungu, Mungu nahisi leo kanisikia na imewezekana nakutana na wewe mamangu. Haya mamangu, Bonsina umemuona mimi nguvu yake. Jinsi gani alivyoweza kwenda kulitoa jitu. Na sasa siku umeona mwenyewe. We, katoa jitu, alafu cheki mganga pesa alivyokuwepo baya. Limekuja pale, wewe umepigaje hapo? Kamwigilizia yule jamaa wa mjini. Kafanya hivi. Mama we, jambo nice nsikuhadisi ulikuwepo wote tulina machini.
Hebu ishi hapo hapo bwana. Bonsina, Bonsina, Bonsina. Hivi kwa nini ambadiliki nyinyi wanakijiji? Sikiliza nikwambie Kobelo. Yani mnanikera. Sikiliza nikwambie. Ile ya juzi ilikuwa kiini macho. Lile tukio lililotokea juzi, oh sijui anamtoa Sesi, Bonsina anamtoa Sesi, lilikuwa kiini macho. Na chengine, Bonsina ana wivu. Anamwonea wivu sasa hivi mganga wa kijiji. Eti kisa karudi na nyota 6 3 3. Yani anamwonea wivu.
Jamani, sio kila mzee ana busara. Kuna wajinga wamezeka. Mama Fatuma, wewe ukumbuke we mabonsina wewe. Alafu kama kiini macho, kiini macho gani? Wakati mambo umejioni hapa kalitoa jitu hadharani.
Kobelo. Aliniambia kuhusu uliongea pale kwenye kikao mkoa, mnazungumza kikao kwa mwenyekiti kwamba ukawa mnatetea upande wangu. Aliniambia asante sana Rose, ni jambo zuri.
Sio vile kuhusu kikao. Kuna ujumbe vile nilimpa Kobelo vile kuletea hajaufikisha kwako.
I say, jana unavyoniona hivi, jana Kobelo alikuja nyumbani. Nilikuwa naye, nimezungumza naye sana kwa kirefu sana. Na muda mwingi nikiwa na Kobelo, kiukweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu, Kobelo hajaizungumzia chochote kuhusu wewe zaidi ya hilo la kwenye kikao.
Okay, sawa. Kama vile hajakwambia chochote, naomba nipe muda, alafu nitakufuata nitakuelezea hicho kitu mwenyewe, maana Kobelo naona vile ameshindwa kazi. Usijali vile nitakwambia.
Huwezi kuniambia hapa, niambie tu wala usijali.
Haina shida, vile nitakufuata nitakwambia, wala usijali Kobelo.
Basi sawa, mimi wacha nipite Rose kwa sababu umeamua mwenyewe, siwezi nikakuforce.
Na maana Kobelo vile ananifanya mimi sina akili. Anasema oh, nimempelekea taarifa lakini kanikataa. Ngoja nimfuate huko, lakini nashukuru kukutana naye Bonsina leo kama Mungu.
Afu tatizo lako wewe unaongea sana. Hivi Bonsina kawapa nini? Bonsina kawapa nini? Na kafanya kitu gani? Mganga wa kijiji kaondoka. Amerudi, amekuja na mambo mapya. Kijijini sasa hivi watu hawana amani na anayewasaidia mganga wa kijiji. Sasa sikiliza nikwambie. Lile ni chenga la macho ambalo aliwapiga wanakijiji ili nyinyi mzidi kumwamini. Ila mimi nimeshasema kwa mganga Baisa, mganga wa kijiji chetu, mimi sibadiliki na ninamwamini 100%. Sasa nyinyi endeleeni kupotea kwa ajili ya Bonsina. Na huu mguu unaouona hapa, ninapoelekea naenda kwa mganga wa kijiji kwa sababu matukio yamezidi sasa hivi kijijini. Yaani huku kuna okotwa maiti, huku kuna okotwa mzoga, watu wanakufa, wengine tunaibiwa machupi. Sasa hivi aliyekuja kunisaidia, na ndio maana ninapata uaminifu wa kumwamini 100%, mganga wa kijiji kaja kwangu, kaja kunisaidia, katoa bonge la kitu kwa macho yangu namshuhudia, na ndio maana mimi naona ndio mkombozi wa kijiji. Kama nyinyi hamtaki kuamini, endeleeni kupotea.
We mama enze enze mwe. Sio hivyo. Kama iko kitu nachokizungumzia sijui kama kaja kukitoa. Iko kitu mamangu kakiweka yeye. Na kuhusu hivyo vinguo vya ndani ambavyo vinaibiwa, mamangu wanavyoviba wao na wanaupwiru na wakabako. Sawa. Sasa kutokana wewe timu Minyota, timu Baisa, siwezi nikakulazimisha. Wa ipo siku mimi naamini Mungu ananiona, najua la mchana linanichoma. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kuja kutia ushahidi. Bonsina ana nguvu kama mimi. Sawa.
Hebu nipishe kwanza.
Inaweza kuwa una uchawi uchawi.
Umesikia, mimi nipo na Baisa, hakibadiliki kitu. Endeleeni kumwamini huyo Bonsina wenu.
Hivi huyu mama kipindi kile Bonsina kabisa kamsaidia mwanae Fatuma. Leo hii anamkataa Bonsina kwamba hana nguvu.
Haki ya Mungu, wachawi wa mji wanazidi kubadilisha watu akili. Lile jamaa lenye minundu minundu, chawi kumbe nalo likopo sijui. Haya.
Sesi. Mambo.
Jamani, karibuni.
Pole sana Sesi.
Asante. Mishapo.
Lakini sasa hivi vile unaendeleaje sasa hivi?
Sasa hivi kidogo namshukuru Mungu amenipigania mpaka leo niko hapa.
Ila nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja Sesi. Yule pale mganga wetu yule ambaye ndo anajifanya yeye ndo mganga wetu hapa kijijini, ndo tabia yake. Yaani nakutahadharisha siku nyingine, yaani ukikutana naye akikuongelesha vile usimjibu vibaya. Mimi mwenyewe nilinusulika hivi. Ningekuwa wa kwanza mimi kutolewa kama ulivyotolewa wewe. Lakini ni Mungu tu vile ananilinda. Alafu kitu kingine Sesi, naomba kuwa makini na hapa kijijini. Sio yeye tu, na kuna mauzauza tu mengine.
Sawa. Ehe, nyingine habari nyingine za hapa kijijini maana sijaona muda.
Shogangu sio hayo tu. Hapa kijijini kuna mambo mengi sana. Unamjua yule binti wa mwenyekiti?
Namjua vizuri.
Binti yupe?
Si yule mweupe? Shogangu amebakwa.
Ha? Na nani tena? Ndugu zangu, sio hayo tu. Hivi mnajua hapa kijijini sasa hivi kuna mambo ya ajabu yanayoendelea. Sasa hivi kuna mili mingi inapatikana, watu wameuawa, yaani watu wanakufa ovyo ovyo kwenye hiki kijiji.
Vile hizo taarifa zingine ndo nazisikia hapa. Ujue hapa kijijini mimi sasa hivi vile naogopa sana.
Yaani
Itafikia mahali hata tukienda kisimani mimi nitakuwa siendi peke yangu. Maana naogopa sana.
Shogangu, vijana wenyewe ndo wale.
Mbona yule mmoja kati yao mimi vile namjua?
Mmoja tena huyo mmoja hapo ndo amefariki, wamebaki watatu walikuwa wanne.
Nataka kuniambia kwamba hawa ndo vijana wanaosumbua hiki kijiji?
Shogangu ndo waharibifu.
Jamani, tukitembea visimani kwenda kuchota maji sasa hivi nitakuwa yani nitakuwa sitembei peke yangu kwa hali ile.
Shogangu jihadharisheni hao balaa.
Mimi ndo siendi kabisa.
Sisi rafiki yangu, si bado tuko pamoja na wewe, tutaendelea vile kuja kukuangalia, wala usijali wala usitilie huruma, sawa?
Nashukuru.
Tuko pamoja. Ah jamani, tuendelee.
Sisi mwa kwa heli.
Matoto. Wendy. Baby Wendy. Baby, hebu niletee maji kwanza. Baby Wendy. Ah. Wendy. Wendy.
Muone sura yake kakibama. Leo vile umekuwa mpole, leo nimekuja vile kivingine.
Ulikuwa unaniona mimi vile mjinga, mpumbavu na niongopea kila siku. Leo nimejua siri zote. Ulikuwa unanionaje labda? Kila ukikutana na mimi vile kasema hakupendi. Mara leo kasema mpaka vile akimalizana na matatizo ya hapa kijijini. Sasa kwa taarifa yako, leo nimekutana na Bonsina, kipenzi cha moyo wangu. Hey, kanaambia ukweli. Hujawahi hata siku moja vile kumwambia chochote. Na siku zote unanidanganya. Nimekwambia kabisa vile nitakupa hata zawadi, unanidanganya. Iandae zawadi yangu. Sasa kwa taarifa yako, ameniambia vile kila kitu. Kwa taarifa yako, hey, nimeshajua. Nini?
Una akili kweli? Mimi nipo katika majonzi ya mke wangu kanikimbia. Wewe unanitafuta nini?
Wewe, naomba usinililie. Naongea na wewe. Unanipigia kelele. Yaani nimekuja kivingine leo. Niko tayari kupigana hata na wewe. Unasemaje? Pumbavu mkubwa wewe.
Wewe.
Hayanihusu mambo ya mke wako. Nilichokuja nacho hapa ni jambo moja tu. We ni mbea sana hapa kijijini. Nani vile asiye kujua we ni mbea? Umemtambazia mpaka Mama Fatuma kwamba Rozi anampenda mgeni wa kijiji. Wewe inakuuma nini? Inakuhusu nini? Au kwa kuwa nilikukataa? Wewe sio type yangu. Sikupendi. Ni ndio maana vile kipindi kile nilikukataa. Ni hivi. Unataka kupigana na mimi? Pigana na mimi sasa. Mimi niko tayari kivyovyote, na ndio maana nimekunja hivi. Yaani nimekuja kivyovyote, hata kama tukipigana, tupigane. Ieleweke kwamba Rozi na Kobelo leo wamepigana kwa sababu ya pumbavu wako. Tena naondoka hapa. Naondoka. Yaani nakwambia vizuri Kobelo, naondoka. Leo nimekuja kivingine, unanionaje? Si kila siku nakupataka ni mpole. Sasa leo naondoka. Nikirudi siku nyingine vile nakuja kivingine, utajua Mtaita kutoka Taveta yuko yukoje. Nyo sura ka kibama.
Wewe nitakutafuta. Umenikuta nipo kwenye majonzi ya kukimbiwa na mke wangu. Wendi. Mimi ni jambo ndio kumwambia Bonsina. Bonsina nitafuta shemeji yako kaondoka. Umeshindwa kushughulikia jambo hili mapema, wachawi wamemkimbiza shemeji yako. Wendi mke wako.
Rozi, bora nilivyokuona mwanangu. Aisee. Niko nakutafuta.
Vile ulikuwa unanitafutia nini?
Nikupe taarifa. Jana si nilienda kwa mwenyekiti jana. Niulize kilichonikuta kwa mwenyekiti. Nimemfuata mwenyekiti mwenzio, naenda kumwomba ushauri kama nilivyomwomba kipindi kile, ili atuwekee kikao. Maana kijiji chetu tena kimezidi. Mara mizoga mashambani, mara maiti mashambani, yani mpaka nashindwa kuelewa. Sasa nikajifanya ngoja niende kwa mwenyekiti nikamwombe ushauri ili atuwekee kikao, kila mmoja aongee dukuduku lake. Mwenzio mwenyekiti alichonifanyia, kanizodoa, kanishushua, kaniambia hivi, hebu Mama Fatuma, mguu ulokuleta ukurudisha ulikokutoa. Mwenzio nilichoka.
Tena vile alivyokushushua, mimi naona vile amefanya vizuri sana. Mama Fatuma, we ni mbea sana, afu wewe ni mtu wa kung'ata na kupuliza. Yaani upo huku na huku. Mama mwenyekiti vile kakushushua, yani hapo angefanya vizuri. Tena vile angekuzaba hata na makofi wewe. Wewe uliitisha kikao cha kwanza na watu vile tukajitokeza kusikiliza hoja zetu. Haya, mama mwenyekiti vile alikujibu hoja zako, uliona alijibu chochote zaidi? Tukaa chini. Yule mama mwenyekiti na mganga Baisa lao ni hili, lakini wewe unawasupport. Sasa vile unanitafutia nini? Wewe ulinikataa wewe au vile unajisaulisha sasa hivi? Nimetoka kumchamba mbea mwenzako huko, na wewe tena mbea mwenzake nakutana na wewe. Nilikuwa nakutafuta, mmeshanikataa. Wacha mimi niwe timu Bonsina. Nyinyi si timu Baisa, timu mama mwenyekiti, msinishtakie mashida yenu.
Mama Fatuma, nimepatwa na nini jamani? Mbona sielewi? Mwenyekiti kanizodoa, Rozi mtoto wa juzi na yeye ananizodoa. Jamani, Mungu niangalie jicho la pili.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Yaani Bonsina,
Masuke.
Yaani mshikaji, yani one time dogo janja yule mimi nitakuja ni msiku nimkanyage, nimtoboe toboe, afu serikali yote isichukulie mimi, inichukulie mimi mtu mbaya yani.
Msifike huko bana.
Juzi nakula ndete mwanangu, nipo bondeni pale. Napiga misumari, napiga misumari, nakuta kijiwe kimerushwa ta. Kashangaa chini ndo ananifuata huku. Sasa kabisa kijiwe kingine kimerushwa ta. Umeona bwana? Mwisho wa picha napiga macho hivi namkuta muuni kajificha, dogo Kobelo ndo ananirushia yale mawe yani. Kwa dogo anatafuta nini huyu? Bana kanimuue, yani nimuue bila sababu.
Sasa sikia Masuke, unajua wewe na Kobelo mimi nashindaga kuwaelewa. Kwa nini mnafikia hivyo? Au Masuke umetembea na mwanamke wa Kobelo? Eh? Mbona mnakuwa mpatani?
Sio kweli mwana.
Shida nini hasa?
Tukupita na mwanamke wa Kobelo man. Alafu umeona Kobelo mimi bado dogo janja kwangu. Mimi mizigo yangu Kobelo ya dondoshi. Mimi selela, mimende.
Tembo.
Si unajua ile tunadondosha. Sasa ndosha vikeli mwanangu, vibajaji tunaendana. Hatuendani.
Sema nini Masuke? Nyinyi natakiwa mpendane. Kwa sababu yani mnapofikia hatua hiyo na hapa kijijini natakiwa tufanye maendeleo sana kuliko ni hayo malumbano ambayo mnayafanya. Lakini mimi nitaongea na Kobelo. Msifikie huko.
Kilichomuona sasa kilichotokea.
Wala usimpige.
Nikamvizia nikamtia mkonzi huo. Sijui kama hajakuja kukwambia yani.
Ah, ndio maana alikuja juzi hapa aliniambia. Kumbe ni wewe, akaniambia mchawi anayeyuka yeyuka.
Oya, nimeyayuka wapi?
Mchawi si.
Nimepitia kwa nyuma.
Ukampa.
Oya, nilimtoboa mkonzi.
Ala.
Da, dogo mda mwingine anazikua.
Ala we.
Mkuu, uliniambia kwamba nikamuite Gumbo kwa ajili ya kikao cha leo. Na nikaona sina budi mkuu kwenda kumuita Gumbo. Sasa basi, kijana huyo hapo mkuu, kidume cha mbegu. Mzee wako wapelekea moto.
Mtuma Baisa akuite hapa Kilingeni. Nataka niwaongezee nguvu za ziada ili tumdhibiti yule mgeni wa kijiji anayetusumbua kichwa chetu.
Naamini ukituongeza nguvu, huyo mgeni wa kijiji sisi tutamleta hapa.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma,